Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Kumhusisha mwanaharakati Cyprian Musiba na Chama cha Mapinduzi ni ukiukwaji mkubwa wa maadili na miiko ya chama, hasa ikizingatiwa kwamba matamko yaliyotolewa na Cyprian Musiba ni ya binafsi na hivyo ilipaswa viongozi hao wastaafu kushughulika na mtu na sio taasisi hii kubwa. Halmashauri Kuu ya CCM mkoa wa Dodoma imewataka viongozi hao wastaafu kufuata taratibu za kisheria na kikatiba kuwasilisha malalamiko yao katika vyombo husika vya utatuzi wa malalamiko yao kama ambavyo imeshauriwa na katibu wa baraza la wazee mzee wetu Pius Msekwa. Halmashauri Kuu ya CCM mkoa wa Dodoma imewataka viongozi hao wastaafu kumpa nafasi mwenyekiti wa CCM Taifa ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nafasi ya kuwatumikia Watanzania na kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015 2020 bila kubugudhiwa. Pamoja na kuipongeza serikali katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, pia imeshauri hatua kali zichukuliwe dhidi ya viongozi hao wastaafu kwa kuwa wameonyesha dhahiri kuwa na nia ovu katika safari ya kuletea nchi yetu maendeleo, ambapo Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha nchi hii inastawi. Halmashauri Kuu ya CCM mkoa wa Dodoma katika kikao chake cha leo kinaipongeza serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli kutokana na juhudi kubwa zinazofanywa katika kutekeleza ilani ya uchaguzi na kuondolea kero Tanzania, na kwamba sisi wana CCM mkoa wa Dodoma tunamuunga mkono kwa dhati kabisa katika kuwaletea wananchi maendeleo. Halmashauri Kuu ya CCM mkoa wa Dodoma kwa kauli moja tumeazimia kumuunga mkono mwenyekiti wa CCM Dr. John Pombe Magufuli katika jitihada za serikali ya Chama cha Mapinduzi kuwahudumia Watanzania. Daima tutasimama naye katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa CCM. Naomba kuwasilisha.